Wizi wa sehemu za siri Tunduma. Tunduma ni mji wa biashara, magari, mizigo na watu wa kila aina. Lakini juzi hali inabadilika ghafla, watu wanaanza kulalamika. Mwingine anasema bro, nahisi kuna kitu kimepotea. Anauliza wewe pia? Na mwingine anasema mimi pia. Hasa wanaume wengi wanasema zimepotea, wengine wanasema zimeisha kabisa. Hofu inaingia kwenye mji wa Tunduma taratibu taratibu, ya watu wanaoiba uume inaanza. Wanasema ukigongwa tu inaisha, na hapo balaa zito linaanza. Mtu yoyote akishukiwa anapigwa bila kuulizwa, hakuna ushahidi, ni vurugu tu, yaani hawajali chochote ambacho kinawezekana. Mtu huyo anasimamishwa sokoni. Akishasimamishwa sokoni, anasema kwamba ameiba sehemu za siri, na dakika 2 kundi la watu wengi linamzunguka, linampiga, anageuka mwizi mbele ya umati wa watu. Nakumbuka katika umati wa watu hakuna kuulizana, ni kipigo tu. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na akili ya kitapeli. Kuna kundi la watu wanacheza game yao kimya kimya, wamenunua pini pamoja na barabend kwa bei ya chini kabisa ya shilingi labda 100 au 50. Kisha wanaanza kutengeneza hofu, yani watu waogope, na njia yao ni rahisi sana. Ya kwanza kabisa wanaoifanya hawa watu matapeli, wanamvamia mtu hadharani, wanamshutumu kwamba wewe umeiba sehemu za siri, na kundi linakusanyika na huyo mtu anapigwa vibaya sana. Na kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa watu karibu wanne au watano. Baada ya hilo tukio, habari ile ya hofu itatembea katika mji mzima. Kwa mfano mji wa Tunduma walifanya hivyo kwa watu wanne au watano, na habari ile ikatembea katika mji mzima wa Tunduma, na hapo sasa ndo biashara inaanza. Na baada ya hofu kusambaa, wanakuja na solution. Wanasema ukivaa pini hii na barbend uko salama, sehemu zako hazitapotea, kwa bei ya shilingi 1,000 au shilingi 2,000, wakati wao walinunua ile pin na barabend kwa shilingi 100 au tuseme shilingi 50. Kwa hiyo wanapata faida kati ya shilingi 900 mpaka 1900 kwa barabend moja, yani mtu mmoja akinunua. Sasa fikiria mji mzima ukiingia panic. Kwa mfano mji wa Tunduma unaweza kuwa na watu labda 100,000. Kila mtu akinunua, watu hawa matapeli wanapata shingapi? Hapo ndo hali ya wateja kumiminika inazidi kuwa, kwa sababu wamepata panic. Sasa hivi ukienda Tunduma, kila mtu kavaa barabend pamoja na pin. Cha kushangaza zaidi, hata watu ambao ilibidi wawasaidie wameingia katika mtego huu wa kitapeli. Polisi wameingia katika mtego huu, wasomi wameingia katika mtego huu, na watu wanaanza kuamini kwamba kuna sehemu za siri zinapotea. Matokeo yake sasa, watu pale Tunduma wanaibiwa na kuna watu wanauliwa pasipokuwa na hatia, wakisingiziwa kuwa wameiba sehemu za siri. Waandishi wa habari, acheni hizi habari za kusifia, fanyeni sometime hata habari za kiuchunguzi. Mimi nimefanya uchunguzi wangu binafsi, nimejua hawa watu ni matapeli. Nipo Dar es Salaam, lakini nimewasaidia watu wa Tunduma. Naomba hili jambo lisambae Tanzania nzima, kwa sababu kuna watu wataonewa kwa sababu ya hawa matapeli wachache sana. Na hii sio stori mpya. Matukio kama haya yamewahi kutokea Burundi, Kongo pamoja na Tanzania. Sasa ndo Tunduma tumeanzisha hili tukio, lakini ukweli ni kwamba inatengenezwa hofu, umati unaingia hofu, baada ya hapo wanaanza kufanya hiyo biashara. Tafadhalini polisi, muwe makini.